Kitambo yenye Obidandela na mmefanya poa sana kutembea.
OD.
Tulikuwa nawe kitambo pale Sabina Joy, but na siku hizi sikuoni sana.
Kaka, mimi kweli I think ni silver. Umeniconfuse.
Silva namjua. Silva ni mtu anapenda pale Koinange. Silva ni wa Koinange sana.
Anapenda vitu cheap cheap.
Anapenda vitu rahisi sana.
Yeah.
Yeah, so vile nilikuwa nikiambia watu hii setbook ni kitu ambao kama ingekuwa ni very serious ingekuwa imefanyika juu kwanza YouTube ingekuwa ishafungwa kitambo, na bado unapata vitu kama police station ingekuwa imepelekwa hii kesi. Juu historia ya mtu amekidnapiwa is very serious.
Yeah.
Unajua kukidnap mtu si kwenda sleepover, hiyo ni kitu tofauti sana. Kwenda sleepover kwa mama, hiyo si kukidnapiwa. Kwa hivyo City tunakujua, sleepover si kukidnapiwa.
Yeah.
Unaona, ulifungiwa juu ulienda bila shopping.
Yeah.
Hiyo si kukidnapiwa. Ukienda kwa mama enda na shopping, mdanganya hata na miwa. Mdanganya hata na nyama kuota. Ukienda mkono tupu tena unashindwa kuperform, utafungiwa hadi siku utaperform.
Yeah.
So
Mambo vipi? Irada ni gani mazee Johncena Silver, na venye mnajua hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe, tumekanyaga 50K na Brighton naye anakanyaga 40K. So lazima tusapotiane, tuinuane kidogo, tupige content after content. Unaona? Niko na president wetu hapa hivi anaitwa Obidan na Awilo yo hapa.
Yeah.
Na Brighton pia yeye mnamjua, peana introduction yako bro.
Bado fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi leo tumekuja kupatana na bingwa anajulikana kama bingwa Obidandela.
Sema president. President.
All right, eh?
Hawa na Pluto ni ma president wetu.
Eh? Jamaa, hii ni kala gani?
tumewalisha content.
Hii ni gold, eh?
Hii ni gold hapa, Obidandela hapa.
Kaka uko na pesa jamani, eh?
Hizi zile za Maxwell hizi.
Na tukiangalia
Hii nimekuwa nazo tangu kitambo.
Okay.
Maxwell.
Max hii ya Maxwell hii ni yangu tangu kitambo yenye Obidandela na mmefanya poa sana kutembea.
Hizi ya Maxwell.
OD.
Tulikuwa nawe kitambo pale Sabina Joy, but na siku hizi sikuoni sana.
Okay.
Kaka, mimi kweli I think ni silver. Umeniconfuse.
Silva namjua. Silva ni mtu anapenda pale Koinange.
Eh.
Silva ni wa Koinange sana.
Anapenda vitu cheap cheap.
Anapenda vitu rahisi sana.
Yeah, vitu rahisi. Huyu ndiye anaonekana.
Vitu cheap.
Vitu cheap sana pale.
Sisemi kitu.
Karibu.
Na tukiangalia nyuma kuna nini?
Kiangalia nyuma pale hivyo kuna hii ni Obidandela Barber Shop and Spa hapo.
Aha.
Hapo mahali tunafanya mchongo sana hapo.
Aha.
Huyu jamaa alikunyoa alikuharibu karibu wakati akili. Sasa unafaa kuja hapa, alichoma kidogo, unafaa aliingiza kati ndani sana.
Alichoma kidogo. Ehe. Ehe.
Aliingiza ndani sana so karibu akate akili.
Karibu akata nini?
Akili inaonekana bro.
Karibu ionekane hapo, shajua.
Wewe ni kama uliacha shule mapema.
Iko tu saa karibuni sana.
Aha.
Na kuna huyu jamaa nani sijamsimjui. Mbona mmemleta hapo huyu?
Ni Awilo bana.
Awilo.
Yeah, Awilo yo.
Oh, ndo kijana nimemwona pale YouTube ulipost content yake.
Yeah, tunajuana lakini hatujuani.
Hatujuani.
Ananyoa nyoa hapa hivi kwako.
Yeah.
Oh, Awilo huyu.
Yeah.
Awilo ni jamaa ako sawa sana. Unanunua visu ama unanunua nini?
Hapana. Sisi tunafanya untold truth, tunafanya ukweli. Hatununui kitu, hatununui kitu.
Untold Truth. Oh, mimi hata sikujua alisema kuna mgeni wangu leo na sikuweza kujua, but niliangalia pale YouTube kuna kipindi mlikuwa mmefanya na John Silver.
Yeah, ni hapa ndio nanyoa na kuweka nanyoa hapa inabidi nachunguza vitu dogo dogo.
Kwa hiyo kinyozi yako huwa ndio
Oh, kidogo kidogo.
Yeah.
ananyoa hapa. Ni venye sasa wewe
Yeah, na tukikuja kunyoa tunakuchunguza pia.
ama ni venye uangalie CCTV uangalie vizuri.
Angalia huyu jamaa sikuwa anaangalia juu ama alikuja na kilemba. Umeweka kilemba?
Wale mabubu achana nayo.
Yeah.
Wale mabubu achana nayo.
Sasa turudi nini, tuanze tuingie kwa show kabisa.
Yeah.
Na kuna hii sasa, huyu kijana jana nimekuwa na yeye akasema kuwa anakujua vizuri sana ananyoa kwa kinyozi yako, na kuna historia ya nani ya trendi City na hiyo ya kina nani Sano.
Yeah.
Huyu ndiye anajua ukweli kabisa.
Oh, wale machokora.
Na wewe wakina Musyoka.
Oh.
Wewe ndio unajua ukweli.
Achana na Musyoka bwana. Nyinyi mnaongelea Musyoka, mnajua Musyoka?
Musyoka si ni huyu?
Au hawezi kuwa Musyoka bwana.
Huyu ndio Musyoka.
Wangekuwa Musyoka hata watu wangekuwa kuku sahi.
Ngoja tumewageuza kuku tumekula kwanza vile niko njaa.
Imagine, hawezi kuwa Musyoka.
Hapa angekuwa ni pilau na pizza.
Yeah. Na tuliwaambia tu vizuri, ongojeni tutakuja waonyesha Musyoka. For now tulieni tu. Tutakuja tuambie kina trending wanatubeba fala hapa. Yeah. Lakini bia bado tujue bida anasema ukweli. Venye unajua ni untold truth. Ndio maana nanyoanga hapa. Tumchunguze kidogo hata yeye tutamnyoa. Yeah.
Mpaka akili ionekane.
Yeah, hata yeye akili itaonekana. Yeah.
So hauko kwa Obidan, hauko kwa
Okay, so unajua untold truth tuko katikati, tuko neutral. Tunachunguza kila mtu. Lakini sasa hii Obidan ndiye ako juu. Yeah, wale trending na City Trending nilishakwambia ako na pesa. City naye ni sijui tunaweza mdescribe aje.
Anafanya online writing ama aliwacha online writing?
Si ndio hiyo anafanya?
Oh,
Hiyo City bado.
Yeah.
anafanyia wazungu mtihani.
Acha na wazungu. Sasa hii anafanyia sijui Maxwell.
Anafanya Maxwell exam.
Yeah.
Unajua kwanza hizo marks za Maxwell haziko well, anafaa improve hapo sana. Maxwell anafanya form 4 this year. Anakalia mtihani na tunangoja results, wanamaliza next week.
Yeah.
Ako form 4.
Yako papo.
Ako form 4 Maxwell eh.
Alafu Maxwell anatudanganya ati yeye ndio anapeana pesa.
Pesa gani ama anafaa achangiwe?
Pesa gani? Nini?
Anafaa kwanza achangiwe, akilie na shule. Juu alipoteza jembe, vitabu, textbook lazima atakilia yeye.
Huko shule.
Na alichomanga kibeti ya mwalimu wa CRE. So najua hapo kuna kesi mingi sana.
Kulikuwa na Bible ndani.
Na Bible ilikuwa ndani. So hapo Maxwell ni amalize kwanza shule ndio aanze kufanya hizi vipindi.
Yeah, so wasikuje watuambie ati Maxwell ati ndio ako tu na hiyo uganga hii nini.
Unaona?
Angekuwa na uganga wapi?
Mganga mgani angekuwa si ni tajiri.
Uganga gani na hana pesa? Trend mwenyewe ana depend kwake na trend, achana trend huu City.
Wewe unajua Diamond?
Cindy mwenyewe ana pesa.
Unajua Diamond? Unaangalia pesa ya Diamond.
Diamond.
Unajua Harmonize? Hao ni waganga wakubwa sana. Na unaangalia kazi yao na pesa. Eh.
Hao ndio wakubwa.
Hao ni wakubwa, hao ni wakubwa, hao ni wakubwa. Nani Maxwell ni mganga upcoming. Eh.
Yeah, ni hawa Paul.
Eh, hao ni Wapolo, unajua ile
Ushaona mganga anaji advertise?
huyu si mganga.
Huyo si mganga, ni mganga wa Paul.
Huyo ni marketer.
Yeah.
Eh, huyo ni marketer.
Na kuna hii story ulikuwa unasema wewe ndio kama kuna hii story ya kuscript.
Yeah, gani? Pana script, nishakwambia.
Nani?
Si ni the trend.
Nani anaandika hiyo script?
Si trend andikie Stano.
Trend 254.
Yeah, andikie Stano.
Nini?
Huoni handwriting inakaa ya trend.
Sasa asu baya kizungu pia ana, lakini sasa huko ana script, hatujui ana script na nini.
Na kizungu kweli kweli ile kuna siku nyingine nilikuwa nikamfanyia kizungu na namwambia ongea JohncenaSilver TV kawaida kama kawaida kwa kizungu.
Najua trend ya
Jamaa hajui kizungu,
Alishindwa.
ajui kizungu trend.
hata wewe hajui kizungu.
Yeye mwenyewe alikubali kizungu ajui.
Hata kuna siku nakumbuka alikuwa anajaribu kuexplain accident, akasikia hapo alikuwa anasema the driver, accident ilifanyika juu driver he was pressing the fats. Very, very, he was pressing the fat. Sasa nikashangaa driver pressing the fat, nikashangaa nini? Kumbe alikuwa anasema driver alikuwa anakanyaga mafuta, anakanyaga mafuta.
Kwa Kiswahili.
Sasa nikashangaa hizi vizungu nazo. Hiyo ni kizungu ama ni kizunguzungu? Unaona? But issue hawa majamaa, mimi niliambia waliniweka kwa hii script ndani without my concept, na mimi si Musyoka. Unaona, mimi ni ObidanDela. Na watu wengi wananijua hapa, watu wanajua ObidanDela, unaona? So history yao ya kusema mimi ndio Musyoka ni just to confuse people. Na hiyo kipindi, hiyo setbook, hiyo unajua ni setbook. Inafika mahali inaenda kuisha hiyo setbook.
Yeah.
So mimi naambia watazamaji, kama una support hiyo show, support show, but it's for entertainment purpose. There's nothing, there's no any single truth kwa hiyo show.
Yeah, wakiangalia show ni ile ya kufundisha tu familia. Yeah.
Unaweza oa dada. Wao comes wewe, unaweza kuja una meet na dadako kwa set.
Unaweza oa dada, yeah.
Juzi juzi wamepost ati kuna huyo Masai Ndaguo ameona, alichunguza wakina nani wakikulana Shiba, akarekodi hiyo video. Alijuaje watakulana hiyo time?
Akarekodi.
Akaacha kuchunga gate akakuja kuchunga mechi. Unaona, anakarekodi. Unaona sasa vipindi kama hizo ni baadhi za vitu na ni mwana bedha wana support kitu ni mademu.
Yeah.
Na mademu wengi wako pale Gulf, wasi wa Kenya, pale Gulf, Saudi Arabia.
Sana sana kwa Kenya sana.
Unaona, ndio wanaweka hisia sana na pia wanatuma pesa. Hata kuna mwingine ameniambia alitumia 20,000. Unaona?
Nimeshakwambia wale vijana wanalia pale, Trend kwanza ako na pesa. Kashakula pesa ya mama huko Saudi Arabia. So kazi yake ni kulia.
Wamama pale wanajifunga, wamama pale hata wakulu na Waarabu wanajinyima huko.
Wamama wanajifunga huko. Wanajinyima kabla atumie watoto wake anatumia Trend.
Anatumia trend.
No, na kijana aache kukula pesa ya mama wa Saudi Arabia wakuja invest.
Ambia trendi, ambia trendi.
Bana Trend bana, acha wamama wa Saudi Arabia bana wa invest kwa watoto wao. Si mambo ya kulia kwa kamera hapo nini.
Hii mambo
Ni script mnachora na sisi tunajua, mimi najua Musyoka ni nani mimi mwenyewe. Na Musyoka bana anaweza geuka, hata wewe mwenyewe unaweza geuka kuku. Ingekuwa bidani huyu jamaa angeshageuka kuku.
Musyoka ni mbaya.
Sasa nini namsaidia?
Ha?
Nini namsaidia hajageuka kuku?
Mimi najua mimi ni mtu ambaye anajitafutia pesa zangu.
Na ana shida na Musyoka.
Sina shida na Musyoka, sina shida na Maxwell, Stano, Yuzi, Steve.
Yeah.
Sina shida na hao vijana. Shida ni waache kutapeli wa Kenya na waambie wa Kenya hii kitu ni kipindi na ni script.
Yeah.
Hakuna hapo the truth. Mtu kama Maxwell anasema iko na magari. Wewe ushaona gari ya Maxwell? Eh? Maxwell ni mtu ambaye ameparara, anavuta vumbi.
Inakuanga nyeusi, inakuanga nyeusi.
Ukienda upige zile, ukiangalia longi za Maxwell hata uzipige pige vumbi inatoa hata mchanga lori moja. Ile vile ametembea Nairobi. Ametamak sana.
Watu wanaibia bubu. Ushaona mwenye anaibia bubu?
Ule mtu.
Eh? Anaibia bubu simu.
Simu.
Bubu unaibia aje? Na by the way, nilikwambia tulia, tutakuja tuchunguze hadi nikupeleke kwa ile base wana script. Unaona? Wewe Stano na hizo mamunyo zake, ndizo unatajua. Yeah.
Stano pia ni
Stano ndiye anatumia vijana hapa, alafu vijana wakuja kulia hapa.
anawatumia vibaya.
Vijana wakuja kulia hapa.
Stano ni mtu, huyu ni mtu ambaye anafaa aache kutumia vijana vibaya, na hizo pesa ambazo anatumiwa pale Stano tunazijua. Mama anaamuka asubuhi, anaunua, anapiga magoti akuombee na anaombea vitu ambazo haziko. Unaona? Hizo vitu ambazo mama, acha mama aombee shida zake, lakini mtu anaamuka kuwaombea mashetani, Illuminati. Hakuna kitu inaitwa Illuminati.
Kwanza ingekuwa Illuminati si wangekuwa na pesa.
Wangekuwa kwa pesa.
Wangekuwa na convoy. Wewe unajua Illuminati bro.
Angalia wewe ni mtu ambaye hata uendai kanisa, lakini unaona uko na microphone na uko na kamera. Na sasa ungeingia Illuminati.
Ungeingia Illuminati. Si ungekuja hapa na convoy.
Kwa nini ingekuwa imekufuata hapa?
Mtu anasema Illuminati na baada anaombaomba. Illuminati gani hiyo?
Mtu wa Illuminati na hata hajanini, hana ndevu.
Shetani unasema wao ndio mwenye mali, unaona? Na angeingia Illuminati angepewa mali.
Hakuna Illuminati yenye iko hapo.
Na wakitaka watafute Musyoka vizuri. Unajua vijana shida yao ni moja saa hii. Walikuwa wanadhani Obida ni Musyoka, ndio sasa wakuje kwa Obida wapewe mali. Na wakagundua si Musyoka. So unajua saa hii, yeah.
Wakenya wenyewe waligundua Obidan si Musyoka. At the end of the day, hata kutry kuportray Obidan sijui ati wewe mganga mchawi nini, ilikuwa tu kuchange script yao, but wewe ushaona mganga anavaa hood?
Yeah. Yeah. So unaona juzi alikuja ananitafuta.
Sijaiona mganga, huwezi jua mganga, utajua.
Uweze pata mganga anavaa hood.
Ama unajuanga waganga wewe.
Ama ati ushaona mganga kwa Instagram? Ati unafungua page unapata mimi ni mganga na watu ambao nimeroga, hizo vitu ambazo anatibu. Hapana, hapana. Shiba pia namjua. Shiba ni msichana ambaye namjua sana. Unaona? Na Shiba hizo vitu ambazo anajiingiza pale si vizuri. Najua ukijiportray hivyo wewe ni wazimu, utakuwa wazimu wa ukweli. Unaona? Na wewe ushaona wazimu ambaye anapaka hadi makeup. Wazimu watapaka makeup saa ngapi? Hizo ni vitu ambazo watu pia wanadanganya sana sana sana. So mimi naambia watu hii kipindi yao sasa ni kitu scripted, na mimi sina shida na hiyo show. Kama ni fan wa PastaShow, watch PastaShow, lakini usichange kitu yoyote.
Yeah.
Unaona, usiombee mtu yoyote pale. Ombea shida zako, ombea shida zako.
Okay, wao wajue kulua kwe na kulua, hizi ndio vitu zinafanyika kwa community ziko, lakini wasichange, ni script, unaona?
Hii ni script.
Yeah, wasichange.
Hiyo ni script, hiyo ni
Hiyo ndio tunaweza waambia. But kama bado watu wa believe, tutakuja na ukweli na tuchunguze vizuri, tuonyeshe ukweli. Na kama pia wanataka huo Musyoka wajue Musyoka, jua maybe wana pesa, so wanataka kujua Musyoka ni nani, ndio wapee pesa, nitawapeleka kwa Musyoka.
So hata juzi alikuwa ameleta pale sijui anapiga na ule wakili.
Yeah.
Wakili mwenyewe hata hana wali, sasa wakili hana akili. Unaona hata zile vitu ambazo anasema unaangalia yenyewe hapa hii argument yake iko inaweza bwana. Sasa ni
Argument ya nani?
Anajua hata anajua kama Wetangula, hata ile Wetangula.
Yenye anauza makaa mtaani. Ha? Awe tangu lumeenda sana. Tangu anajaribu kidogo.
Wetangula anajaribu kidogo, si ndio?
Tangu lumeenda sana.
Hizo ni argument kama za Ringtone. Unaona? So mimi naambia wase, mimi si Musyoka na hawa majamaa.
Aka ringtone tu.
Show yenyewe naipenda sana, ile ndo support na Tripod.
Na wewe una watch mbaya sana.
Ama ringtone ama na Andrew Kibe.
Mimi nafuatilia, mimi ni fan wake. Na hata mimi nilishangaa sana wakiambia Wakenya Obidan Dela ndo Musyoka.
Ama nagi kama Andrew Kibe, Andrew Kibe wamepiga bado.
Andrew Kibe yuko sawa.
Andrew Kibe yuko sawa.
So mimi si Musyoka.
Pia wako sawa.
Yeah.
Pia wote wako sawa.
Yeah, wote wako sawa lakini wanaargue kama Ringtone. In fact Ringtone bado ameshinda. Yeah.
Bedha hata sasa hizo wanapata views tangu waanze kusema Obidan Dela ndo Musyoka, views zinaongezeka. Na mimi sasa hizi niko busy, sitaki nikuwe kwa hiyo show. Ningependa kuwasaidia sana but siko available.
But unajua pia unawasaidia kupeana unga.
But
Ni muhimu.
najua vijana wana hii ni Nairobi.
Wanapata unga. Yeah.
Unajua mtu ungeamua hata kuwa uwezo wa mabavu.
Yeah.
Ungeamua pia uende uanze tena kuibia watu pale country bus, but ajue kama umeamua ku act, hiyo acting iko sana.
Yeah.
Mimi bedhe napenda hiyo acting sana.
That's what niliwaambia jana, wanaweza tafuta Lulu Hassan juu kuna talent.
Hiyo talent bedhe inafaa Citizen bedhe hiyo series yao ni kali.
Yeah, wako na talent. Yeah. Hiyo series yako ni kali. Lulu Hassan na Rashid kawa wakiwa pale.
Inashinda hata vioja mahakamani, vioja mahakamani fikio kitu.
Yeah. Yeah, wako sawa vijana. Yeah, so ni script wanaunda poa, acting wako sawa.
Na mwenye huo so trend ni mkali sana kwa script.
Ah, trend yangu ako sawa.
Anafaa tu improve tu kwa handwriting.
Yeah.
Handwriting ndo anafaa improve trend.
Yeah, ako sawa.
Najua hiyo handwriting yake inakaa meme. Sasa ndo asikachanganya watu sana.
Yeye kenye anatafuta tafute Lulu Hassan aingie kwa screen. Yeah.
Kijana Maskati mmesema yeye si gay tayari.
Vijana wa maskata achana na yeye.
Achana bana.
Alishasema yeye si gay.
Kijana na
Yeye kwanza jifunze kwanza kusafisha nyumba.
Na aishi na majirani kwa amani.
Kijana kenye anatafuta ni bado kutafuta pesa kwa wamama huko nje.
Mabende pesa mama huwezi kula kila siku.
Ya, na pesa mama huwezi kula kila siku. Mama pia kuna watoto.
Hiyo ni mbaya sana.
Ya, acha kula pesa mama bure.
So kilio chenu tumesikia.
Ya.
Tumesikia maybe mko na wivu ama hamna wivu.
Hakuna wivu hapo.
Hakuna vitu tuko nao hapo. At the end of the day,
Hakuna wivu hapo.
Mko na wivu eh?
Hakuna wivu.
sasa kwambia watu wache kuocha hiyo
Mko sawa?
Ya, nilikwambia
show.
Eh.
mimi hata Obida simjuangi, tunanyoanga tu hapa kwake, unaona?
Na mbona hujanyoa?
Na basi ndio umenipata.
Amenyoa nywele za vifua huyo saizi.
Umenipata hapa sasa tunaendelea kunyoa. So for saa hii watulie, tunachunguza, tutakuja tuwaletee ukweli wote, unaona? Hata kama mkitaka kwenda kwa Musyoka tutawapeleka, but mjue Musyoka ni hatari. Yeah.
Musyoka si mtu unafaa kuchezea.
Ni hatari.
Musyoka si mtu ni hatari wa.
Bado kama John Silver watu wako wanasema Bidan, oh, John Silver achana na hizi story nini na nini. Wewe usiogopa wewe bwana.
Yeah, Musyoka ni hatari, wasicheze, lakini wewe kama uko na roho tutakupeleka.
Unaona? Wewe ni mtu ambaye umekula kwa matanga.
Yeah.
Unaona? Hizi vitu haziwezi kustua. Wewe ni mtu ambaye umelala karibu na marehemu. Unaona hizo ni vitu ambazo
Marehemu nani?
so ulikuwa unafanya kazi Lang'ata Cemetery.
Unajua?
Ukiingia Nairobi. Unaona? So hizi vitu ambazo haziwezi kustua na Mungu wako.
Yeah.
Mungu nani nani?
Mungu naye yako. So hizi vitu kama watu kama kuna hizi story wanasema ni ukweli mara kukidnapiwa, mbona waje ripoti kwa police station wapatiwe OB number?
Yeah.
Mbona waje ipeleka kwa CID hiyo story?
Unaona hii story yake ati kinini ati alikidnapiwa na mtu akamuona akapiga simu na alimuona.
Mtu alikidnapiwa na alionekana asubuhi kwa na breakfast, ako na mayai na mkate na mnamtoka kidnapiwa.
Eh? Na amekidnapiwa. Eh?
Hiyo ni kidnapping gani hizo? Mtu ambaye amekidnapiwa hadi kuna credit.
Mwambie wafikishie message kwamba time ya script imeisha. Ya, na kama anatafuta maybe tunaweza connect na Musyoka ili wakule hiyo pesa wanataka sasa. Na wakuwe tayari, Musyoka si mchezo.
Sawa.
Yeah.
Yeah, so vile nilikuwa nikiambia watu hii setbook ni kitu ambao kama ingekuwa ni very serious ingekuwa imefanyika juu kwanza YouTube ingekuwa ishafungwa kitambo, na bado unapata vitu kama police station ingekuwa imepelekwa hii kesi. Juu historia ya mtu amekidnapiwa is very serious.
Yeah.
Aje kukidnap mtu si kwenda sleepover, hiyo ni kitu tofauti sana. Kwenda sleepover kwa mama, hiyo si kukidnapiwa. Kwa hivyo City tunakujua, sleepover si kukidnapiwa.
Yeah.
Unaona, ulifungiwa juu ulienda bila shopping.
Yeah.
Hiyo si kukidnapiwa. Ukienda kwa mama enda na shopping kit, mdanganye hata na miwa. Mdanganye hata na nyama kuota. Ukienda mkono tupu tena unashindwa kuperform, utafungiwa hadi siku utaperform.
Yeah.
So hivi vitu ni kipindi, na hii mambo pia ya Illuminati na mashetani. Mbona kama walikuwa wanataka kusaidika, wewe ushaona mahali wameenda wamekuja kuombewa? Hakuna mahali washaambia watu hii mambo na shetani acha tuwaombee. Ama umeona ati hiyo wao sio wameenda kufast, wameenda kupiga magoti waombe.
Yeah.
Na kama ni mambo na satanic, mbona wa keep on kuentertain hiyo kitu? If something is evil, why should you continue using the same same thing? So mimi naambia hawa jamaa, mimi I don't have a problem with PastaShow. PastaShow ni you guys only you need to know that this is not the truth. This is just acting.
Yeah.
This is like acrobat, it's like watching Arsenal, it's like kukula bibi yako, yani ni entertainment purpose.
Yeah, kuona na DJ Afro.
Ama kuna DJ Afro. So hii mambo na mara sijui mara tumeni pesa tupeleke mtu atolewe mashetani, mashetani gani?
Nikaona DJ Afro. Yeah, cause nilifika pale.
Kufungiwa nyumba siku amekuwa na mashetani.
Pale kwa ile site City alikuwa anasema alipelekwa. Hiyo hata si ni pale ni kwa mjengo. Nyumba iko imemalizwa na hakuna mwenye lala hapo. Unaona? Juu nilifika pale mimi mwenyewe na nikaenda nikachunguza, hakuna mwenye lala pale. City alienda kalala kwa mama. Unaona? Kesho yake akakuja anatuambia alikidnapiwa.
Kuna
Unajua ingekuwa Illuminati hata wewe mwenyewe. Wewe unajua Illuminati kweli, angecheza na Illuminati. Huwezi chase clout na Illuminati.
angecheza Illuminati. Ona kitu Mulamwah alifanyiwa na Illuminati.
Unaona? Unaona?
Alifanywa nini?
Mulamwah hata pake bleaching, ajibleach hata ikuwa mweupe. Watu ni wabaya wewe, wewe usicheze na hawa watu.
Ni wabaya.
Yeah.
So Mulamwah ni
Mulamwah aliwaongelesha vibaya.
aliwaambia aje?
Mulamwah aliwaambia tu Illuminati elipi. Unaona? So kutoka hapo Mulamwah naye wakamfanyia ile kitu.
Yeah.
Hata pake mafuta atakao tu ameparara tu bado. Unaona?
Wapi? Wapi?
Acha kutaka kujua mengi, acha
Nataka kujua sana.
Juu kuna kitu uliambia City anatembenga na mafuta kwa mfuko.
kutaka kujua sana.
Ameparara sana.
City hiyo ni mambo yake, matako.
Wapi? Ameparara sana.
City
Alisema aliuliza hivi, ulimwangalia ukaona?
Wewe unatafuta headline.
City tu hiyo ukiangalia, sijui City anapenda kuvaa kinyasa. Akona kinyasa ingine huwa hatoi. Unaona? Hiyo sasa inaonyesha mguu imejaa nywele. Sweet na hizo mambo yake bana, hizo vitu anafaa achane nazo, na kama anataka content City kuna content mob unaweza fanya, unaona? So mimi nasema script iko sawa.
You only need to improvise vitu mbili tatu.
Yeah.
Unaona? Mambo na characters, personalities, unaona? Lakini bado mimi kitu moja sikupenda, hii mambo ya kuambia ati ukisema Musyoka kutoka Kitui ni mganga, ni mchawi, hiyo unatukana community ya Kamba. Wakamba si wachawi.
Yeah.
Unaona? Ukisemanga wewe ni Mkamba atakuroga, yeye atakujua, atakuweka sijui matiti kwa kichwa. Hapana. Hizo vitu ambazo wanajaribu kufanyisha si poa. Wanafaa watumie opportunity kwa hii show yao kuonyesha vile Ukambani kuna maembe, Ukambani kuna watermelon, kuna maendeleo chap chap Ukambani.
Na kuna warembo warembo.
Na kuna warembo wazuri Ukambani. Si kuportray tu warembo ama wajamaa wa warembo.
Sema warembo warembo, si wazuri, warembo warembo.
Warembo warembo, watoto sukari tupu.
Wachukue hiyo shamba wana claim walienda huko Kitui. Kama wanaweza ichukua, wachukue hiyo shamba wapande maembe, watakuwa wameendelea. Yeah.
So hiyo mambo yao pia kudanganya watu ndio hatutaki hapa, na mzidi kuwa support, mzidi kusubscribe pale.
Yeah.
Subscribe pale at PastaShow, at City 254, at Trend.
Yeah, wasaidie vijana wasiibe.
Vijana wanajua wanaweza kuwa wizi wabaya sana. Mtu ambaye anaweza jifanya wazimu, akijifanya kuwa muizi tutakaa na amani.
Yeah.
Huyu mjamaa anaweza kuwa anachota giza usiku anakumwagia mchana ndo akuibia. Unaona watu ni very dangerous wakaamua kuwa wezi.
Yeah, so kwa sisi bado tuko kwa ground, tunachunguza na tutawaambia hiyo si Illuminati.
Hebu kama uko na swali unauliza Obidan, muulize. Juu wewe ni uchunguzi unafanya.
Obidan sina maswali. Juu hata yeye anajua kuna venye inachunguza. Unajua kwa sasa Obidan ako 100%. Unaona? But kuna venye tutarudi, kuna timu yangu iko kwa ground, tutachunguza Obidan tujue ako aje. Timu yangu iko kwa ground already. Unaona? That's why timu yangu iliniletea ripoti ikaniambia Obidan bado saa hii ako sawa, cause hakuna ukweli pale, ni script na Musyoka ako kando.
So venye watu wanasema Trend hana pesa, Trend ni songo.
Trend ako sawa.
Ako na pesa sana.
Aache kulia kwa mama pale, ako sawa.
Ako na pesa sana na hizo viatu anavaa wanasema si hizo slippers.
Yeah. Ako sawa, viatu ni 2000 kila siku.
Waambie waache kumwingilia Trend sana.
Eh? Viatu iko sawa.
Juu wanaingilia na Trend sana, wanasema anavaa slippers kama hizi zako hizi.
Inamaanisha ako na pesa. Yeah.
Mulika hizi slippers hizi.
Trendy.
Sio hizi sasa zake ni zaidi ya pesa mingi. Si zako za 200 hizi.
Lakini tutajaribu kuwaunganisha na Musyoka.
Trendy ni namjua pale Budhurwa, alianza pale kazi 203 na anavaa stock.
Sasa kusoma.
Trendy alifika class 3.
Ni kama Manzi wa Kibera alifika class 3.
At least Manza Kibera alifika class 4 akafanya exam. Ule alidrop bila kufanya exam ya class 3.
So nadhani tunamaliza. Brighton naye, unajua Brighton ni bubu hapa.
Brighton.
Unajua kuna kitu moja hapa sijaradanisha kaka, nikuulize.
Brighton ni
Najua kulingana vile umebonga ni kama kuna story fulani inaendelea pale chini ya maji lakini haujasema. Hebu nikuulize swali. Kuna kidogo pale labda Trend alikukosea juu naona wamewachomea zaidi ama ni fact?
Trend najua yeye mwenyewe hata sikumtaja, juu simjui hata.
Hamjui. Na Pastor Show kina Yuzi hao.
Ameingililia Pastor Show na namjua Yuzi, jamaa amepika mtura for long. Namjua Yuzi. Maxwell ni jamaa ambaye sasa ni candidate anafanya form 4. Namjua. Stano ameniuzia switi pale Roysambu. Shiba pia namjua. Sasa anafanya computer class.
Nafanya computer classes.
Hizo namjua. Steve bado namjua pale loyalty test. Na Steve ile mbio anakimbia nafaa bedhi afanye marathon. Huyo jamaa
Na nikuulize, wanakwanga marafiki zako pale ama ni maadui kimpango?
wale si maadui, siwezi kuwa na chuki na mtu. Juu at the end of the day hakuna vile itaniongezea unga kwa meza na hakuna vile bado mimi wale pale. Idea ni mimi, this is my opinion, you have your own opinion. So kama opinion yako unasema hii kipindi ni ya ukweli ni sawa. Mimi opinion yangu nataka kusaidia wale watu ambao wamekuwa wakinitext.
So nikuulize kaka, kulingana na wewe, hii kipindi yao ni ile ya kuandika ama ni ukweli?
Hii ni set book hii imeshinda The River and the Between.
Na kama ni marafiki zako, mbona umeamua kuwa expose?
Si ku expose, ni kueleza tu wanafaa wa up game kidogo. Na bado kuna wale baadhi ya mafans ambao wanakuuliza Obidan Dela manze inakuwa kweli ama ni uongo. Sasa mimi nimepeana, these are my observations and that's why
na kuna wenye wanakupigia simu, sema wanakupigia simu wa mama wa Saudia.
sana sana wananitext mama Saudi Arabia wanatuma pesa. Hata juzi walitumia mzee Stano. Stano akawa text akijatuma na kutoa na umetumia 50,000. Wataka di pia kutoa.
Yeah.
Wewe sina.
Hata kama ni kusota.
Sasa unaona hii story kwa nini Untold Truth wameingilia? Wameingilia juu hao watoto wanatumia wale wamama vibaya. Unaona? So wakuje tu watuambie tu ni script. Waache kutumia wale wamama vibaya. Imagine wale wamama wakinini pale, anateseka pale wa nini Saudi Arabia, and then mtu anatuma pesa.
Mama anaomba Saudi Arabia huko hata haoni jua.
Unaona hiyo kitu iko sawa?
Si poa.
Mtu anaombea mwenye si Illuminati, unaona? So waache kucheza. Wangekuwa Illuminati watafute kanisa. Kanisa ziko mob hapa Nairobi.
Wanasema Mungu abariki kazi ya mkono wako, na mkono wako ni ya kudanganya watu.
Yeah.
Unaona? So ni idea ni nataka kuambia tu Kenyans, Tuna support talent.
Yeah.
Maybe mimi ni mtu, I do comedy, I do acting, niko pale hivyo kwa music industry and napenda local content. Na idea ya watu ni kuna true story. Watu wengi wanalia sana. Unaona? Unakuta pale demo analia na mwaga machozi, hata time ya kumwona hata tu machozi bana. Unafaa preserve machozi yako uitumie the right time. Usilie kwa hizi vipindi.
Sasa kidogo kitu ambayo ilikukasirisha pale ni ile ulipata ya kwamba wanakula hela ambazo ni za uongo.
Wanakula ni za uongo na kudanganya watu mambo na kishetani na kueneza ushetani kwa hiyo kipindi. Mara Illuminati, unaona? That's why pia kama waseme ati Obidandela ni Musyoka, ndio sasa ile the bad image ya Musyoka sawa niweke hapa. But pia Wakenya wananijua mimi, sijaanza showbiz leo. Nimeanza kitambo sana. So wanajua Obidandela si Mkamba na mimi si tu Musyoka. Sasa hapo na mahali walichanganya kidogo, but pia turudi pale jikoni wa change script kidogo. Unaona?
Ilikuwa ni noma zaidi, mimi sina neno la kusema hapa, lakini acha niachie Johncena Silver.
Na naona umevaa silver, uko Illuminati ama nini? Shati ya white, t-shirt ya white.
Nakujibu.
Amenyoa na 200. Hey bro, unatoa pesa wapi bwana?
Tuendelee story kaka. Silver, umesemaje sasa ndugu?
Nimwambie kabisa, kwambie hizo nguo amevaa.
Ala, tatoka kwa seti.
Nguo unatoa Eh?
Na ukiona hizi majaketi amevaa, eh?
Amevaa ile kichungi ya kisiagi. Unajua inakuanga mzito sana. Pesa unatoa wapi? Yaani na vile umeng'ara hivi mtu.
Ama yeye ndio Stana anamtumia ama unajua Musyoka?
Ama ndo Musyoka wewe.
Yeye ndio Musyoka.
Wewe ndiye anatuambia Musyoka ni nani? Wewe tuambie Musyoka ni nani?
Na hivi Musyoka yuko hapa hata.
Wewe Trendy huyu ndiye anajua Musyoka. Hao wawili wanajua Musyoka ni nani hao.
Usijali, usijali, huyu anafanya journalist, mimi pia nafanya journalist.
Tuambie Musyoka yuko hapa.
Atakusaidia kukuja na Musyoka.
Tutasaidiana tu tupate Musyoka ni nani.
So itabidi mtafute Musyoka.
Yeah.
Sisemi kitu.
Useme kitu.
Maliza show, funga show.
Anyway guys, imekuwa show yetu hapa, tuko na msanii fulani anajulikana kama Obidandela, ni msanii mkubwa pale YouTube.
Alafu hajasema kuna kitu
Unajulikana YouTube kama Obidan.
Obidandela Instagram.
umesahau, hujasema Friday wakupata wapi?
Friday tuko pale Triple P TV live. Wale wase kama unaimba kuna talent na ungependa ni promote ngoma yako pale hivyo, every Friday tuko pale Triple P TV. Tuna promote talent, we do interviews and we play local content. Hata ingewezekana hii Pasta Show ingekuwa na ngoma ningewachezea pale. Wanapasa watoe ngoma ya Pasta Show niwalete pale sasa.
Wachezee.
Niwachezee hapo kwenye Triple P TV.
Utakuwa umepromote talent hapo.
Tutakuwa tuna promote talent.
Sawa sawa.
Hata bado bedheni nimeona pia hata bado kama una support Pasta Show ni special talent, unafaa bado kuja interview tusikie mambo yako pia ni gani.
So kwa sasa tunawaacha hivyo.
Kuna maoni kuna maoni hapa.
Ana wapita njia.
Kuna maoni wa mapita njia.
Kwa sasa tutafunga hivyo, tutawaletea uchunguzi, tutachunguza na tutawaletea.
Hebu kila mtu afunge kipindi akisema watu waende wapi.
Fika pale kwa Willow the Untold Truth. Tukiongoja tujue kina Stano walifika wapi na ukweli. Pale tu kwa Willow.
Mimi pale Obidandela on YouTube, Instagram Obidandela, wale mama wa TikTok bado tuko pale TikTok Obidandela, Facebook Obidandela, Twitter tuko hapo bado pia.
Unatafuta wa mama 42.
Then pia saizi kuna one of the biggest show ina come. Nimechoka kuwa single na right now I'm looking for a wife, si ndio? I want somebody to love me na I'm looking for 42 tribes of Kenya. Right now niko na 20 tribes of Kenya. 20 different ladies. Bado 22. Na wenye walikuja Waluya walikuwa 10, nikasema nataka Mluya mmoja, juu walikuwa wanataka kusafiri. Nikamwambia niko na mmoja tayari nimepata. So sasa natafuta, naongoja Mturukana, naongoja Muhindi, nasubiri Amkisi niko nao. Niko na bado mwana amebaki pale, sijapata bado kutoka pale Mborana, ana ambao anaongoja.
Mkamba.
Mkamba bado pia natafuta Mkamba. Ya Mkamba na atuseme Wanubi. Hao ndo wamebaki sasa.
So umesikia kama unaweza uingie kwa hii show Obidan yuko Instagram Obidan Musyoka. Ukiweka Musyoka huwezi muona.
Huwezi mniona. Yeye ni mambo ya kishetani. Utapoteza akaunti yako kutype Musyoka.
So ni JohncenaSilver, kawaida yetu ni kama kawaida.
Brighton the PL, keep on subscribing for more human interest stories.